Tunaendelea na Storm Highlight, of which kwenye Storm Highlight sisi tunakupatia vitu gani vimetrend au vimebamba kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. And kama unavyojua siku zote my glams zinakuwa zinasababishwa na Mary Light of Hair ambao wao wanapatikana pale Kinondoni B. And all thanks goes to my super duper producer Afrosag. Wao ndo wana collect news zote alafu sisi tunazileta kwako. I go by the name of Liliane Masuka na endelea kusubscribe to our YouTube channel at Liliane TV ili uweze kupata hizi update at your fingerstep. Na kama kawaida nakuwa na my co-host Ayubu Mrema. Ayubu, unaona mwezi wa Valentine, mambo ya mapenzi mubashara, mwezi wa mapenzi mubashara ndio unaishilia, na mwezi ulikuwa na event kibao.
Yeah. Wakati mwezi huu tumeupromote kuanzia mwanzo wa mwezi huu wa pili mpaka mwisho wa wiki hii tumeuidhinisha rasmi kabisa na kufanya mapenzi yako yakawa mubashara kwa mwenzi wako, na sio kwa yule ambaye tunampenda kama mwenzi wako, kwa maana ya hata mtu yoyote yule ambaye unampenda. Tumeidhinisha kwa kufanya show kubwa kabisa ya Love, Melodies and Light.
Melodies and Light. Kama mtu alikosa Love, Melodies and Light, umepitwa kinoma noma, kwa sababu hii ndio event ya kwanza historically, kuanzia performance, creativity, red carpet ndo usiseme, iligawanyishwa mara tatu, 360, Man Camp na General, ambapo as always sisi Storm Highlights tunakuja hapa na Storm nzima, timu nzima na Afrosag, tunakuletea vitu gani vilibamba na vilizingua. Ila naomba tusianze kwanza kwenye LML kwa sababu tutampatia mtu full details kwenye LML Jumamosi saa 1 kamili usiku on Clouds TV. Hakikisha una tune in na sisi tutakupatia kiundani zaidi, ila leo tutakupa juu kwa juu.
Sisi kama Storm tumeona event ya Irene Uwoya ambayo ilifanyika siku ya Valentine, ambayo msanii Linah Sanga alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na perform siku ile.
Na Linah yeye ndo alichukua attention yetu sisi kuliko mtu mwingine yoyote pale.
Nikiangalia picha kwa haraka haraka zaidi Lili, sio kwamba nataka kumuonesha mtu kitu ambacho hakipo, basi nataka kuonesha kitu ambacho kipo kabisa kuhusiana na gauni la Linah ambalo alikuwa amelivaa usiku ule wa Valentine, jekundu ambalo lilikuwa limekaa kama gauni la mtoto.
Alivaa gauni jekundu fulani
Gauni la mtoto.
kama mtu anavyoangalia kwenye hizo picha.
Ehe, ambayo ilikuwa kama limedariziwa vizuri, kwa maana huku chini limewekwa kama, alikuwa nafikiri idea ilikuwa nzuri, lakini problem naona kama fundi au yule mtu ambaye alikuwa anaenda kumfitisha ile gauni hakuona kama lilivyomtoa vibaya. Alikuwa kama anataka kupaa.
Yeah.
Yes, it was like she wanted like to fly.
Ukiangalia kwenye picha hata mtu hapo anaona
Ehe. Ehe, something was wrong there. Sasa kama ukianza kuangalia hapo, idea inaweza ikawa nzuri sana kwa maana ya fundi au designer anaweza akawa anamwambia bana, utavaa hichi kitu kitakupendeza, taka vizuri. Sasa unapokuwa unaagiza gauni online, unaona lilivyompendeza ule model vizuri, unahisi na wewe litakutoa sawa sawa, lakini naona kwake likawa tofauti.
tofauti. Unajua umesema hivyo umenikumbusha nini? Niliona kuna kichekesho fulani kinazunguka sana kwenye magroup mengi ya WhatsApp. Ilikuwa inasema eti siku ya mwisho wasichana wafupi wafupi kwenye Valentine watavaa magauni mekundu alafu wataonekana, unajua ile mitungi ya gesi ya kuzimia moto ile. I'm just saying kwa sababu ndio ilikuwa inasema. Ila either way, mimi naona kwamba Linah, okay, probably watu wengi wanasema kwamba alikuwa amevaa vile kwa sababu alikuwa anajaribu kuficha ile baby bump, tumbo watu wasilione, lakini sisi hatujui.